Bwana. Msingi wa neno la Mungu. Sasa hapa leo nitakufundisha neno la Mungu ni nini. Leo nitakufundisha neno la Mungu ni nini. Najua tumesikiliza vingi. Wengine neno la Mungu ni maandiko matakatifu, sawa. Neno la Mungu ni Biblia, sawa. Neno la Mungu ni maneno ambayo Mungu aliyasema, sawa. Leo tutaangalia kibibilia kwa kina. Sasa katika msingi wa neno la Mungu itakusaidia kujua nguvu na mamlaka iliyoko ndani ya neno la Mungu ili kukusaidia kulitumia neno kihalali. Itakusaidia kujua nguvu na mamlaka iliyoko ndani ya neno la Mungu ili kukusaidia kulitumia kihalali. Wakristo wachache sana wanajua nguvu na mamlaka iliyoko ndani ya neno la Mungu, ndio maana walitumia kihalali. Sasa wengine ambao Mungu alitupa neema, mimi nikiwa niko chuo Dar es Salaam DIT, Dar es Salaam Institute of Technology, wakati nasoma umeme, nilijiuliza maswali, hii Biblia ina maana gani kwenye maisha yangu? Kwa sababu nimeona kwenye kanisa letu la dini wakati ule walikuwa wanaitumia kuzikia watu, walikuwa wanaitumia kubatiza, walikuwa wanatumia kuongoza kama ibada za harusi na kwenye ibada za Jumapili. Nilitaka kujua hii Biblia ina maana gani kwangu mimi kibinafsi? Ina maana gani kwangu mimi kibinafsi? Je, kuna maana yote ya hii Biblia kwenye maisha yangu ya kila siku? Nazungumzia daily life, maisha ya kila siku. Yaani asubuhi, mchana, alasiri, jioni, usiku. Ina maana gani kwenye maisha yangu? Sasa wakati najiuliza ile swali, Biblia ina kazi gani kwangu? Je, ni ya matukio mbalimbali ya ibada au ilikusudiwa kunisaidia kwenye maisha ya kila siku? Nilikuwa najiuliza haya maswali, nilimpata mwalimu mmoja. Kama kuna mtu amekuwa akifuatilia hivi vitu anaweza kuelewa, lakini kama sio hamna shida. Kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Chris Oyakhilome, ni Pastor Chris Oyakhilome. Ni mchungaji mmoja yuko Nigeria. Ni mwalimu mzuri sana wa neno la Mungu, Pastor Chris Oyakhilome. Nikaanza kumsikia namna alivyokuwa anafundisha Biblia kuja kwenye maisha yangu ya kila siku, ndo nilifunguka akili yangu nikajua kumbe Biblia hii ni kwa ajili yangu na ni kwa ajili ya maisha ya kila siku, na ilikusudiwa inipe afya, inijenge kitabia, initengenezee ndoa ya baraka, itengeneze uchumi wangu, inipe provision, ugavi wa kila siku kwenye kila engo. Ndo nilijua baada ya kuanza kumsikiliza. Ndio maana ukikosa mwalimu mzuri, hii Biblia inakuwa kitabu fulani cha dini ambacho hakina matokeo. Mtu anaweza kufa na Biblia nayo, anaweza kulogwa na Biblia ameweka kwenye mto, analogwa, anaweza kuchukuliwa na wachawi akabebwa hivi na Biblia iko pale kwenye mto. Ndio maana walimu ni wa muhimu sana. Kama kuna zawadi Mungu anaweza kukupa, ni kukupa mchungaji mwalimu. Hiyo ni zawadi Mungu amekukabidhi. Yaani kama kuna zawadi Mungu anaweza kukupa, ni kukupa mchungaji mwalimu. Kwa sababu changamoto kubwa tulionayo sio kwamba tuna wachungaji, sio kwamba tunawasema wachungaji vibaya. Wachungaji wengi ni wainjilisti. Ili uwe mwalimu inakutaka usome. Kusoma. Oh, vijana wangu wananifahamu, wakienda ofisini kwangu waga wanakuta nimefungua vitabu wakati mwingine zaidi ya 4 na kompyuta mbele yangu. Nasoma yani. Naweza kuwa nasoma kifungu kadogo cha Biblia ila nakasomea kutokea kwenye engo mbalimbali nikaelewa kwenye asili yake ilikuwa inamaanisha nini. Sasa ni ngumu. Ni ngumu sana. Kwa mchungaji ambaye anatengeneza somo Jumapili asubuhi ni ngumu sana. Kwa sababu wakati mwingine inabidi utengeneze somo unataka siku 3, 4 na somo la Jumapili likae sawa sawa. Ila kama zimamoto ni ngumu kuwafundisha watu. Usipopata muda wa utulivu kama mchungaji, haleluya zitakuwa nyingi sana kwenye somo. Yeah, zitakuwa nyingi sana kwenye somo. So, lengo la hiki ni kukufundisha na kukuonyesha nguvu na mamlaka iliyoko ndani ya neno la Mungu. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, alafu mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukilitumia au ukitumia kwa halali neno la kweli, ukitumia kwa halali. Na hili somo pia litakusaidia. Lengo la tatu la hili somo ni kukusaidia kulitumia kwa halali neno la kweli, kutumia kwa halali neno la kweli. Kiingereza inasema maneno mazuri sana. Kama una Kiingereza Kiswahili inasema rightly dividing the word of truth. Ukiligawanya kwa halali neno la kweli.
Sasa nisikilize, inaposema ukilitumia kwa uhalali neno la kweli, inatupa picha gani? Kuna sehemu kwenye Biblia zimeandika ufunuo wa kukusaidia kwenye afya, na ukishapata ufunuo unaimarika kwenye afya. Kuna sehemu kwenye Biblia zimezungumza kwa habari ya uchumi, ukipata ufunuo wa uchumi unaimarika kwenye uchumi. Kuna sehemu kwenye Biblia zimezungumza kwa habari ya ndoa, ukielewa kwenye eneo la ndoa. Kuna watu niliwaambia hapa mpaka kwenye kujifungua Biblia imebalance kila kitu. Yeah. Mimi ili nitake mke wangu asiwe na muda mwingi sana wa uchungu, nilipata mstari wa Isaya 65 mstari wa 23 unasema hawatazaa kwa taabu, na nikaandika pale, nikaunoti pembeni, nikamwambia mke wangu, ili ndio fungu lako kuanzia leo, kwamba unapotaka kujifungua hutazaa kwa taabu. Na mke wangu ana uchungu wake ni masaa 2, la tatu ameshajifungua. Yaani kama amepata uchungu saa 6, ujue saa 9 ameshajifungua. Kwa sababu tumesoma Biblia na imetupa ufunuo kwenye ile eneo. 2009, no, 2010 nilipata ufunuo kwa habari ya afya. Toka ile siku sijawahi kunywa dawa na kulala chini nikiwa naumwa mpaka leo 2025. Nazungumzia miaka 14. Sasa inataka muda. Kuna wakati tuliwahi kujaribiwa. Nakumbuka kuna wakati niliwahi kujaribiwa nikabana kwenye kona mwanzoni kabisa mwa imani yangu, nikawa na kile sema siwezi kuwa mgonjwa, siwezi kuwa mgonjwa, siwezi kuwa mgonjwa. Naumwa, naumwa mpaka nashika ukuta hivi. Asa mtu mmoja aliyekuja kunifanya nikasheki kwenye imani mpaka nikaenda kunywa dawa. Mmoja alisema hivi, Ibra, tukiwa chuoni, unakufa, unakufa na kwa mpaka jioni mimi nakufa. Ile ndugu sitamsahau. Aliponiambia yale maneno, nikavaa nguo nikaenda dispensary mapema mwenyewe. Na wakati nasisitiza kama imani ya mtu haijakuwa, unaweza kubalance neno la Mungu kwanza na ukatumia dawa mpaka ufunuo utakapokubeba. Unajua ufunuo ukichukua, hofu ya maisha inaondoka, hofu ya kifo inaondoka, hofu ya kufa inatoka jumla, yani haiwezekani tena. Sasa inataka muda kujengwa, so kukurupuka. Kuna Wakristo, kuna kanisa fulani pale Kahama niliwasikia mchungaji anawaambia hivi, usikubali, usiseme naumwa, usiseme. Sasa mshirika anakuwa anaogopa kumwambia mchungaji na changamoto ya kiafya, kwa sababu akisema anaonekana hana imani. Aye, ni hatari sana, unaweza kuua watu, kwa sababu ndani hana imani, mdomoni ana pretend, anazungumza ili amfurahishe mchungaji. Si hataki hivyo. Tunataka tukujenge ndani mpaka wewe ufike level uone ya kwamba okay, dawa imetosha, kwa sababu kuna kitu kimeshaniingia na kinaniendesha sasa, dawa imetosha. Sasa kuna ufunuo kwenye ile eneo, kuna ufunuo kwenye kukuza watoto, kulea watoto kwenye misingi ya kimungu yenye matokeo, na naifanyia kazi. Mwanangu kila anapoenda shuleni asubuhi nafanyia kazi. Nilipata mstari unasema watu wangu watafundishwa na Bwana, nafikiri ni Isaya 58 mstari wa 13, na amani yao itakuwa nyingi. Kwa hiyo namwekeaga mkono kila siku asubuhi kabla hajaenda shule, namwambia hivi, Bwana atakufundisha na amani yako itakuwa nyingi. Ndivyo ninavyofanyaga kila wakati. Kwa hiyo nina ufunuo kwenye ndoa, na ufunuo kwa habari ya mke wangu, na ufunuo kwa habari ya kanisa, na ufunuo kwa habari ya uchumi. Nilijiulizaga maswali, inawezekanaje nikawa mchungaji asiyetegemea sadaka na uchumi wa kanisa? Sina maana ya kwamba sadaka kanisa linibariki. Hivi inawezekanaje nikaishi nje ya huo mfumo wa kutegemea vikapu vya sadaka? Ilikuwa unasubiri mpaka watunza hazina wahesabu hela ndio mjue mnaishije kuanzia Jumatatu. Nikasema maisha ni mabaya, utakufa maskini. Yaani ukisubiri kwanza, unajua ni hatari kwetu wachungaji. Kwa sababu gani? Unakuwa unakwazwa na washirika. Ile siku ile mshirika anayetoaga hela nyingi asipoonekana kanisani, unakuwa unachungulia, anakuja haji, anakuja haji, mbona sioni gari yake? Kwa unaanza kuona hapa mazingira ya leo, hey, sadaka inaweza ikawa 10,000 hapa. Sasa nikasema hii ni mbaya, hii siitaki, siitaki. Na kweli Bwana, nikalitumia neno la Mungu kwa uhalali kwa eneo la uchumi. Mungu akanipa matokeo. Nasemaga bila kiburi. Sasa hivi mapato yangu makubwa ya kwangu kibinafsi yanatoka nje ya kanisa. Ninaishi kuanzia tarehe 1 ya mwezi mpaka tarehe 30, sitegemei hata shilingi 1000 ya kanisa. Na hela zote ambazo zimedhamini semina mpaka leo hazijatoka hata shilingi 10,000 kanisani. Think about that.
Huyu ni Mungu anaishi. Na yote yanatokea wapi? Kuna ufunuo kisha upata neno la Mungu, maisha yako yanabadilika. Hasa ukilitumia kwa halali, iko hivi, lazima upate mwalimu wa kukutrain ili ujue ufunuo wa neno hili unafanya kazi kwenye afya, ufunuo wa neno hili unafanya kazi kwenye uchumi, na ufunuo wa hili neno unafanya kazi kwenye ndoa. Ukichanganya upate matokeo. Ndo maana haya maneno kulitumia kwa halali. Neno la kweli. Sema amen kama umenielewa. Jesus Christ. Kwa hiyo sasa, moja ya kitu ambacho kimekuwa ni kigumu sana kwa watu wengi waliookoka ni kuwekewa hiyo balance, ni kuwekewa hiyo balance. Ajue hii inafanya kazi hapa, ajue hii inafanya kazi hapa. Hata wengi wanakiri ambapo hawajui. Hata ukiri, kukiri vizuri inategemeana na kiwango chako cha ufunuo wa Mungu ndani yako. Sasa mimi nitakufundisha leo kwanza maana za neno la Mungu na namna gani linaweza kukupa matokeo. Haya, andika. Moja, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. The word of God is God himself. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Naye neno nataka mnisikilize kwa makini. Kila mtu naomba unisikilize. Yasikilize haya maneno yote ambayo nayasoma. Kama una Biblia yafuatishe kwa umakini. Hapo mwanzo kulikuwako neno, neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Sikiliza haya maneno. Naye neno alikuwa Mungu. Haya maneno umeyaona kwenye Biblia yako kwamba naye neno alikuwa, kwa neno la Mungu ni nani? Mungu mwenyewe. Sasa mnisikilize. Kwa mfano, niwape mfano mrahisi. Nikirekodi audio kwenye simu yangu, alafu mtu ambaye yuko karibu na mimi, let's say Jovin, wewe ambaye unaishi na mimi, ukaletewa audio yangu, itakupa shida kujua kwamba ni mimi? Maana yake sauti ya mtu ni mtu mwenyewe, si ni sawa? Yale maneno ambayo ameyasema kwa sauti yake mwenyewe ni yeye mwenyewe. Huwezi kumtofautisha mtu na maneno yake. Kwa maana yake mtu ni maneno yake na maneno ya mtu ni mtu mwenyewe. Kwa maana yake neno la Mungu ni moja na Mungu. Nisaidie kuandika hiyo point. Neno la Mungu ni moja na Mungu. Moja ni moja, ukiipindua waga ni moja, ukiangusha ni moja, ukiisimamisha ni moja. Moja ni moja. Kwa hiyo ukitaka upate uzito wa neno la Mungu, muone Mungu. Unapomheshimu Mungu ndivyo unapaswa kuliheshimu neno la Mungu. Ndio maana leo kuna Wakristo ambao kwa sababu hawajui uzito wa neno la Mungu, wakati neno la fundisho mtu anaweza kutoka hapa kanisani akaenda kupokea simu nje. Yaani Mungu anaongea anatoka pale nje. Ni kwa sababu hajajengiwa uzito. Ila akiwa mbele ya mkuu wa wilaya hawezi kupokea simu. Lakini mbele ya neno la Mungu ana behave anavyotaka mwenyewe. Huwezi kumwambia mkuu wa wilaya ngoja nikajisaidia kidogo na tuje kuendelea na mazungumzo. Haiwezekani. Utajibana mpaka utakapomaliza. Lakini mtu kanisani wakati wa ibada anaweza kuchima dawa mara 4. Yuko chooni mara 4 wakati neno linafundishwa. Kwa sababu watu wengi hawajafunzwa ya kwamba neno la Mungu ni moja na Mungu. Yaani linavyohudumiwa madhabahuni ni Mungu anaongea na mtu. Ni yeye anazungumza. Liko hai. Jesus. Kwa nataka leo ujue ya kwamba Biblia inayosoma haikuandikwa tu na watu fulani hivi ambao sio walipokea maono ya usiku ndotoni, kwa ndoto za usiku. No. Biblia inasema hivi, wanadamu waliandika unabii wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kiingereza imetumia neno inspired by the Holy Spirit, wakisukumwa na Roho Mtakatifu, wakiendeshwa na Roho Mtakatifu. Kwa wakati wanaandika hii Biblia walikuwa wanaendeshwa na Roho Mtakatifu. Imagine miaka mingi iliyopita, alafu tunapata kitabu cha Kutoka. Wanafikiri huo ni wanadamu wa kawaida. Miaka mingi iliyopita, miaka almost 4,000 kule iliyopita, ndio napata hivi vitabu viliandikwa. Na pametokea vita vingi kwenye historia ya kanisa. Watu waliuawa sana miaka nyuma. Kuna mtawala mmoja ambaye aliua watu sana kwa sababu ya Biblia, na Biblia ilikuwa inapiganiwa iondoke duniani. Shetani alijua namna pekee ya kufuta kinachoitwa Ukristo kwenye kesho ni kuiondoa Biblia. Na kweli kama angefanikiwa kuiondoa Biblia, kanisa lisingekuwepo. Niliona hiyo documentary nililia. Watu wa Mungu, watu waliuawa, damu zilimwagika kwa sababu ya hii Biblia. Ukikamatwa na damu inamwagika, unafyatuliwa risasi. Lakini angalia, baadaye kuna mtu mmoja ambaye kwenye ile documentary, sasa sikujuaga uhalisia wake, ukweli wake haswa, hii Walipopambana wakahakikisha wamemua kila aliyekuwa nayo, wakachukua zote wakazichoma moto, wakifikiri imeshaondoka. Kumbe Mungu alikuwa ameshaisasa, ipo na mpaka leo ipo. Vita vilivyopigana kwa ajili ya Biblia ni vikali sana, watu waliuawa wengi sana miaka ya nyuma sana. Alafu leo Mkristo anaishika Biblia kama kitabu fulani cha kawaida sana. Kule Uarabuni, kwenye zile nchi zilizochangamka sana kwenye Uislamu, kule Uarabuni mtu anaenda chooni kwa sababu akiona na hii wanamuua, anachana page kadhaa kwenye Biblia yake, anaenda chooni, anazisoma chooni angalau, alafu ndo anarudi nyumbani. Leo Mkristo amekaa naye, yaani Biblia imenufaika tu kuona meno wanaozaliana pale na kutaga mayai. Yaani Biblia yani ina mende, haisomwi, alafu anakuja nayo Jumapili, alafu tunaimba hizo nyimbo, Bwana akae nanyi atakaje na wavivu kama hao. Wakati watu kule wanauawa kwa sababu ya hii Biblia, si tunayo katika uhuru wake na hatuisomi. Ndio maana unaona mambo yanatokea ajabu sana. Nenda angalia leo, kwa nini watu sasa hivi wanajua sana. Taarifa kwa wale ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii, utagundua taarifa za watu kujinyonga sasa hivi ni nyingi sana. Watu wengi wanajinyonga sasa hivi, wengi sana, mpaka na viongozi wakubwa, mpaka na watu wenye nafasi kubwa za kiserikali wanaotembelea magari ya kifahari, wengi wanajiua. Kwa nini? Wakristo wanajiua kwa kujinyonga sasa hivi. Kwa nini? Biblia haijaeleweka vizuri. Unawezaje kujua na Biblia ipo, neno la Mungu lipo? Inawezekanaje? Nataka upate msingi ya kwamba neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, maanake linaweza kuongea na wewe, si ni sawa? Na kusaidia kutoka kwenye shida yoyote, si ni sawa? Kama sawa, nisaidie kusema amen. Mbili. Andika mbili. Sasa nitazungumzia neno la Mungu katika Utatu Mtakatifu. Mbili. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Hebu nisaidie kuandika maneno mbele yake kidogo hapo kwenye Mungu mwenyewe katika Utatu Mtakatifu. Katika Utatu Mtakatifu. Katika Utatu Mtakatifu. Ni Mungu mwenyewe katika Utatu Mtakatifu. Ongeza maneno katika Utatu Mtakatifu. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe katika Utatu Mtakatifu. Katika Utatu Mtakatifu. Ni Mungu mwenyewe katika Utatu Mtakatifu. Sasa hapo tumezungumzia kama Mungu, neno la Mungu ni Mungu. Angalia kwa habari ya Yesu Kristo. Andika Ufunuo sura ya 19 mstari wa 11 hadi 13. Nataka nisome haya maneno kwa makini wangu wote. Nataka uyafuatishe vizuri kwa makini. Jesus Christ. Biblia inasema hivi: kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli. Msikilize huyu anayesema hapa. Naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Mstari wa 12. Msikilize anayesema hapa. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Wa mstari wa 12. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Mstari wa 13. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake huyu anaitwa Neno la Mungu, mwaminifu na wa kweli. Kwa kifupi maana yake huyu ni Yesu mwenyewe. Naeleweka vizuri watu wa Mungu, eh? Watu wa Isaka mnanielewa? Lakini huyu ni Yesu mwenyewe. Maana yake neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Na ndio huyo neno anayesema kwa kitabu cha nani? Cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza. Na kwa yeye Biblia inasema kwamba ulimwengu ulifanywa. Ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5, ni Yesu mwenyewe. Lakini kwenye Utatu Mtakatifu hapo niongeze mstari mwingine. Andika Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Yesu aliongea maneno ya tofauti sana, akasema hivi: roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kumbe sasa neno la Mungu ni roho. Si ni sawa eh? Kwa sababu haya maneno tuliyoambiwa ni roho alafu ni uzima. Kwa nini ni roho? Ni kwa sababu kama ninaweza nikapata ufunuo wa neno alafu magonjwa yakaondoka kwa mwili wangu, inaonyesha kwamba neno la Mungu lina uwezo wa kuingia kwenye mwili huu alafu likaondoa magonjwa. Si ni sawa eh? Ni roho. Kama naweza nikamwambia mtu yuko mbali, kwa mfano naweza kumwambia mtu yuko Ushetu na akafunguliwa, inaonyesha kwamba neno la Mungu linaweza kutembea kutoka hapa nilipo likaruka kwa sekunde hiyo mpaka Lushetu na kumfungua mtu. Maanake ni roho, sio maandiko tu yaliyoandikwa. Ingekuwa ni maandiko matakatifu yangekuwa yanaishia kwenye hiki kitabu, si ni sawa? Lakini kama unaweza kulitamka likatembea likaenda mbali, maanake ni roho linafanya kazi. Waga naomba na watu redioni mara nyingi sana, watu ambao wana shida ya, kwa mfano shida ya sigara, pombe. Mtu anakuambia nimetapika usiku wote na pombe inaishia hapo hapo. Na nilikuwa natamka redioni, maanake lile neno limetoka redioni likamfuata mtu nyumbani kwake, likamwingia kwenye mwili, likaondoa kiu ya pombe. Ni roho. Kwa hiyo inatupa picha ya kwamba neno la Mungu ni Roho Mtakatifu mwenyewe pia, kwa sababu yeye ndiye aliyeandika hii Biblia. Sema amen. Sasa hayo matatu ndio kusomea yanakuonyesha kwamba neno la Mungu ni nafsi. Likisha kuwa Mungu maanake ni nafsi. Tukishasema neno la Mungu ni nafsi, maanake linaweza kutembea, linaweza kushika, linaweza kutumwa na likaleta matokeo. Hey, hiyo ni kubwa sana, hiyo ni nzuri sana. Na uzuri anayosema tumeyafanyia kazi na tumeona matokeo yake. Tumeyafanyia kazi yani. Kuna wengine yani unakuwa umesahau ni lini ulitibu watoto. Kumbuki. Kwa sababu linafanya kazi. Linafanya kazi. Ni kama mtu yani. Ukiliambia linaanza kutembea na mtoto. Ukisema watu wangu watafundishwa na Bwana kwa sababu umesoma kwa Biblia, linaanza kutembea na watoto yani. Mtoto akiwa darasani liko naye. Yaani linahakikisha ameelewa darasani kwa sababu limepewa assignment. Haya ndio mambo hatujawahi kuambiwa. Haya ndio mambo ambayo hatuyasikii kwa upana huu. Haya, hapo nimekuonyesha kipengele cha neno la Mungu kama nafsi. Sasa tuende kwenye utendaji. Hapo ni kama mtu. Yaani ukitoka hapa leo ujue neno la Mungu ni kama mtu. Ukisoma hii Biblia na ukaielewa, ukaanza kuielewa, linakuwa kama mtu kwako. Na wale ambao mtakuwa, utagundua kitu kimoja. Neno la Mungu linafikaga level ukiwa unalisoma hivi ni kama mnaongea na mtu. Hiyo imefika level mimi inanipata. Yaani ukiwa umekaa ofisini hivi ni kama unaongea, yaani ni kama Yesu yuko hapo mnaongea naye. Imefika level ambayo nikiwa nimekaa ofisini nasoma ni kama niko na Mungu pale naongea naye. Na ndio maana udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha yangu hauamuliwagi na maombi mengi. Unaamuliwaga na mimi kukaa muda mwingi na Mungu. Nikiwa nimekaa pale waga ni kama nimekaa na Bwana Yesu masaa yote. Kwa sababu nikiwa nimekaa ofisini siangalii movie, siangalii video za kijinga kijinga, nakuwa nalisoma lenyewe. Ni kama nimekaa nalo, ni kama nimekaa na mtu pale ofisini. Leo je, ukaniambia unakufa na upweke. Unakufa na depression. Kuna shida mahali. Alafu ni Mkristo umeokoka, kuna shida mahali. Sasa tuna kwenye utendaji. Hapo nimeeleweka vizuri. Tuna kwenye utendaji. Andika neno la Mungu ni taa na mwanga. Zaburi 119 mstari wa 105. Biblia inasema hivi, neno lako ni taa ya miguu yangu. Hapo nazungumzia neno la Mungu kama utendaji. Ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Okay. Kama ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu, maana yake inatupa picha ya uongozi wa kimungu. Si ni sawa? Kwa hiyo andika hapo sasa. Usiandike point ya tatu, andika tu neno la Mungu linaleta uongozi wa kimungu. Andika, kwa sababu ni taa na ni mwanga wa njia. Linaleta uongozi wa kimungu. Nika point kadogo kwenye point ya pili. Linaleta uongozi wa kimungu. The word of God, it grants divine direction. Linaleta uongozi wa kimungu. Linakupa namna ya kufanya. Linakuongoza. Ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa maana yake linaangazia njia yako. Kuna mahali Daudi anasema hivi, Bwana aliangazia giza langu. Kwa hata kama wenzako wanatembea kwenye giza, giza lipo kwa kila mtu, mpaka na yule aliyeokoka. Lakini habari njema ni kwamba katikati ya giza letu pana mwanga mbele yetu. Hatuwezi kuingia shimoni. Sema amen. Sababu tuna neno. Iko neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Haya, tuangalie kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 130. Biblia inasema kufafanusha maneno yako kwa tia nuru, alafu na kumfahamisha mjinga. Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru, alafu na kumfahamisha mjinga. Sasa nisikilizeni kwa makini. Unaona hiyo dhana ya kufafanusha? Kufafanusha inatupa picha gani? Unahitaji mwalimu kwa sababu linapaswa kufafanuliwa. Neno la Mungu unaweza kusoma Biblia hivi ikakuchanganya, ila ukipata mwalimu anakufafanulia. Likishafafanuliwa linakuwa nuru. Kwa sababu kufafanusha maneno yako kwa tia nuru. Kiingereza inatumia neno the entrance of thy word gives light. Yaani hivi ninavyofundisha waga Mungu anatumia namna ya kufundisha kama kuliingiza kwenye roho ya mtu. Kwa sababu kwa hiyo linapoingia kwenye roho ya mtu linakuwa nuru. Nilifundisha jana, unaanza kushangaa pana uongozi kwenye ulimi wako. Huwezi kuongea kila kitu. Huwezi kuongea kila kitu, huwezi kukiri kila kitu, huwezi kuongea kila lugha. Lugha za udhaifu huwezi kuziongea tena. Kadiri ambavyo unazidi kukaa kwenye mafundisho, unasikiliza na kusikiliza, unagundua kuna ukiri huwezi kuukiri tena. Kuna maneno huwezi kuyasema tena. Unaanza kujizuia kusema baadhi ya vitu. Unagundua kadiri ambavyo unafundishwa, unaanza kuepuka marafiki fulani. Sio kwamba wasalimii, unawaepuka, ukai nao, ufanye nao shirika tena. Unaanza kujua mtu gani wa kuambatana naye na yupi sio wa kuambatana naye. Unapoanza kujua hayo, maana uko kwenye nuru sasa. Limesha kuelimisha, limeshaondoa ujinga wa kutembea na mtu ambaye sio sahihi na unaendelea kumtunza tu kama rafiki, kumbe anakuua. Kwa kufanisha maneno ya Mungu hivi ninavyofundisha, kunampa mtu nuru kwenye roho yake. Kwa neno la Mungu ni taa na neno la Mungu ni nuru. Sema amen. Tuenda kwenye point nyingine, sababu ni mengi, lazima niende chap chap hapa. Andika, neno la Mungu ni kweli. Yohana sura 17 mstari wa 17. Biblia inasema hivi, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Napenda haya maneno, uwatakase kwa hiyo kweli, afu neno lako ndiyo kweli. Aya inasema neno lako ndiyo kweli. Naomba nielezee kitu. Naomba nielezee kitu. Nikisema hivi, hii Biblia ina ukweli, alafu nikasema hivi, hii Biblia ni kweli, haya maneno yanafanana? Niwaulize swali. Nikisema hivi, hii Biblia ina ukweli, alafu nikasema hii Biblia ni kweli, yanafanana? Hayafanani. Nikisema lina ukweli, maana kuna wakati linaweza likaongea uongo. Kwa nikisema ni kweli, maana yake ndio lilivyo. Yaani nikisema ni kweli, kwa mfano, nipate mfano mzuri. Huwezi kusema kwamba, huwezi kutoka barabara usemaje mimi ni mwanaume. Jamani mimi ni mwanaume. Unamwambia mimi ni mwanaume, si mnaniona jamani? Mimi ni mwanaume au nimekosea? Wewe una haja ya kutuambia ni mwanaume kwa sababu hata na muonekano wako ni nani? Mwanaume. Kwa neno la Mungu ni kweli, ni utambulisho wake, ni nafsi yake yani. Kwa aliwezi kudanganya. Aliwezi kudanganya. Aliwezi, hakuna uongo kwenye Biblia. Oh Lord. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Neno la Mungu ni kweli. Na upenda huo mstari, miaka kadhaa iliyopita niliwahi kusoma. Ulinitia moyo sana, ulinijenga sana huo mstari. Ulinipa nguvu sio za kawaida. Naomba niwasomee. Biblia inasema hivi, maana ahadi zote za Mungu zilizoko katika yeye ni ndio. Alafu tena katika hiyo, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Naomba nafurahisha kitu. Anaposema hivi, ahadi zote za Mungu zilizoko katika Kristo ni ndio. Kwa hiyo manake kila kweli iliyoandikwa kwenye Biblia usihangaike kuiamini, ujue ni ndio. Imesema ahadi zote ni ndio. Kwa hiyo akisema kwa kupigwa kwake mlipona, kwa hiyo upasi kuwa mgonjwa, ni ndio. Alisema amekupa nguvu za utajiri, ni ndio. Yaani hakuna uongo mle ndani. Kazi yako ni kuamini ya kwamba hiyo ndio ni ndio. Yaani wewe huwezi kutengeneza mazingira likakusupport. Lenyewe ndivyo lilivyo, ni ndio. Alafu katika yeye ni amini. Maanake nini? Usihangaike kutafuta uaminifu wa neno la Mungu. Ndivyo lilivyo, lenyewe ni la uaminifu. Ndio nafsi yake. Kwa hiyo kazi yetu ni kusema na iwe kwetu. Amin, kwa lugha na tafsiri nzuri ya Kilatini ni so be it. So be it. Yaani imetumia lugha fulani ya kibabe sana. So be it. Yaani iwe hivyo na ndivyo ilivyo hivyo. Kwa likisema ujue ndivyo ilivyo. Siku moja nilikuwa nasoma Isaya sura 60 usiku. Miaka kadhaa kama mitano imepita. Nilikuwa nimebananika sana. Nilikuwa nahitaji fedha na fedha haikuwepo. Mpaka ule usiku umeenda kwa kweli. Nilikuwa nahitaji muujiza. Sasa nikaisoma Isaya 60. Na nikasoma mstari wa 11 unasema malango yako yatakuwa wazi daima ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa. Ule usiku nikokiri ule mstari kwa kunena kwa lugha, kwa kuomba. Nisikilize, mtu alinitumia hela saa 8 ya usiku. Hivi unajua nini maana ya mtu kunitumia hela saa 8 ya usiku? Maana yake Mungu amemwamsha akamwambia mtumie huyu mtu hela haraka. Saa 8 ya usiku.
Mimi leo huwezi kuniambia neno la Mungu alifanyi kazi. Saa 8 ya usiku kanitumia hela. Yaani Mungu alihakikisha kwamba ile asubuhi naamka hela ipo kwenye simu. Sababu hana ya kunitumia hela hiyo saa 8 ya usiku, hana sababu. Neno la Mungu ahadi zake ni ndio. Yaani chochote ambacho kinaahidiwa hapo kwenye Biblia yako ni ndio. Kwa kazi yako ni kuamini. Kazi kubwa ulionayo ni kuamini. Sema amen kubwa. That's very wonderful. Hiyo ni nzuri sana. Twende kwenye eneo jingine. Andika, neno la Mungu ni upanga wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 17. Yaani kuanzia leo manake unajua ukiwa unasoma Biblia na ukaipata mistari ya Biblia ukaishika ikakaa kwenye moyo wako, maana yake umeshikilia upanga. Maana yake huo ni upanga wa Roho Mtakatifu, ni silaha Roho Mtakatifu anaitumia kushughulika na changamoto zako. Amazing. Mambo ya kipekee sana. Unaona sasa, Mkristo asiye na neno ndani yake ana Roho Mtakatifu, lakini Roho wake Mtakatifu hana silaha ya kumsaidia, ndio maana anafeli. Lakini angalia, nikupe siri. Mstari wa 17, Biblia inasema hivi, ipokeni tena, ipokeni chapeo ya wokovu, alafu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hapo tunaona neno la Mungu ni upanga wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Sasa naomba niwaelezee. Anasema hivi, na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, which is the word of God, the sword of the Spirit. Iko hivi, Roho Mtakatifu, naomba nikupe kisayansi kidogo, alafu kikubwa sana. Kwa mfano, una changamoto ya kiuchumi, alafu ukapata ufunuo wa neno la Mungu ambao unazungumzia au unalenga moja kwa moja kwa eneo la kiuchumi. Kwa mfano, let's say umepata changamoto ya kiuchumi, alafu kuondoka na ufunuo ukasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tena tele tele wakati wa mateso. Mungu kwetu sisi ni kimbilio, ni mahali pa kukimbilia na ni mahali pa nguvu, alafu msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Hiyo ni Zaburi ya 46 mstari wa kwanza. Ukiusema ule mstari kutokea kwenye uelewa wako wa ndani, ni sawa na kumpa Roho Mtakatifu silaha ya kushughulika na changamoto yako. Kwa ili Roho Mtakatifu ashughulike na changamoto ya mwamini, lazima mwamini aliseme neno, alitoe neno. Anapolitoa neno, Roho Mtakatifu anapata silaha, vinafanya kazi kama moja. Ndio maana hawa watatu ni moja. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni moja. They are one. Tunasemaga kwa lugha ya Kiingereza, our God is three in one. Mungu wetu ni tatu katika moja, moja tatu. Mtu mmoja alisema Wakristo tuna Mungu watatu. Mungu wa kwanza anaitwa Roho Mtakatifu, Mungu wa pili anaitwa Yesu, Mungu wa tatu anaitwa Baba. Hapana. Yaani wako hivi, Mungu wetu yuko hivi moja, alafu akianza kufanya kazi kuna Roho Mtakatifu, kuna Mwana, kuna Baba. Baba kama mipango, Roho Mtakatifu alikuwa na shughuli ya wokovu. No. Yesu alikuja kama ahadi ya Mungu, alafu Roho Mtakatifu akaja kufunua zile ahadi kwa waamini ili waanze kupata matokeo. Kwa maana yake ukiwa na neno la Mungu ukilisema kwenye changamoto, Roho Mtakatifu ameshika upanga ushughulika na hiyo changamoto. Maana yake ukisema hivi, sitakufa bali nitaishi, Roho Mtakatifu ameshika upanga kinyume na hiyo roho ya mauti. Very simple. Maisha ya Kristo ni mazuri mno. Wangapi walio kusikia ajali ilitokea miaka ya nyuma kidogo pale ya City Boy? Ilitokea Manyoni Singida. Nani alikusikia hiyo ajali? Okay, amkwae kusikiliza hiyo ajali. Kuna ajali moja iliyotokea vizuri. Iliyotokea miaka ya nyuma Manyoni Singida, City Boy. Walikuwa wanafanya hivi wale watu. Ikiwa natoka gari imetoka Mwanza, hii imetoka Dar es Salaam, wakiwa wanapishana, kuna namna walikuwa wanapishana kama salamu yao ya kipekee. Hasa ile siku nafikiri roho za kafara za bosi wao zikawachanganya. Badala ya kusalimiana wakamalizana. Sasa nisikilize. Gari inakuja kwa spidi kali na ile inakuja kwa spidi kali. Zote ni City Boy. Walipoona, unajua kifo kikishasogea karibu, roho ya mwanadamu wage na sense, wage inashtuka, inajua kabisa, inajua roho ya mwanadamu wage ishtukizwe, inajua. Yule kijana ambaye, kuna kijana mmoja aliwahi kuwa mshirika wangu miaka ya nyuma kidogo, mwaka 2019, akasema hivi, tulipoona vile Wachungaji walikuwa wanaenda chuoni, kuna wachungaji wa dini fulani walikuwa wanaenda chuoni pale Dodoma. 80% anasema wachungaji walisema tunakufa. Ya, asilimia kubwa ya wachungaji walisema tunakufa, na watu kwenye gari wengi walisema tunakufa. Yeye anasema alipoona hivi akaanza kujiambia, Mungu nitakutumikia, Mungu nitafanya kazi yako, Mungu nitaishi. Yeye alijisikia roho yake ikaanza kuongea yale maneno. Sikiliza, ndani ya dakika chache zile gari zilikatana. Hiyo ajali inaikumbuka vizuri, zilikatana nusu, kwa ziliwachinja watu nusu wote. Yeye akajikuta amesimama nje, nje, amesimama nje. Wachungaji wote walikufa, wote walikufa. Kwa nini alisimama nje? Ni kwa sababu alimwahidi Mungu ya kwamba nitakutumikia, nitaishi, sitakufa. Anasema hivi, ametoka nje pale. Wakati anatolewa nje, mwanzoni alijiona ameshafika mawinguni. Alipofika mawinguni akarudi, maana yake alikufa kwa sababu ya kile kiapo, yale mafikano yake na Mungu, akarudi duniani. Mwinjilisti mmoja akamfuata, akamwambia, sema ee Bwana Yesu. Unajua watu wanajuaga mtu akipata, watu wakipata ajali kwenye gari ikianguka, wainjilisti wako wanawahi kuongoza watu sala ya toba ili wasiende motoni. Wakaanza kubonga, sema ee Bwana Yesu, sema haraka. Akasema, usijali, mimi sifi. Nimeshapona tayari. Nini kimetokea? Alipokuwa anasema rohoni mwake ya kwamba sitakufa, nitaishi, nitakutumikia, Roho Mtakatifu aliyachukua yale maneno kama silaha. Wachungaji wote wangesema kama yeye, wasingekufa. Malaika angesimama kwenye siti zao namna hii, wasingeuawa. Unajua sisi tunamchukulia Mungu kama mwenyekiti wa CCM wa mtaa huu. Ndivyo tulivyo, of course. Yaani watu tunamchukulia Mungu ya kwamba hawezi. Mungu, unaongea kitu gani? Mungu anaweza kuifanya gari ikazima breki na mtu yote asigonge siti ya mbele. Ndani ya spidi ya 180 anaweza kuizima breki ikasimama pale pale na mtu yote asipate dhara hata kidogo. Huyu ni Mungu. Ni Mungu. Yaani kabla ya vyote alikuwepo yeye. Sema amen. Ndivyo ilivyo. Yaani lazima tubakishe hizo distance, tusimfanye kama mwanadamu mwenzetu. Alipokiri akampa Roho Mtakatifu silaha ya kumpa ushindi, na mpaka leo anaishi wenzake wengi walikufa. Kwa ni upanga wa Roho Mtakatifu. Ukisema kwa kupigwa kwake nilipona, magonjwa hapana nyumbani kwangu, no. Aya, anasikia vizuri mno. Roho Mtakatifu anashika silaha, anaingia kwenye vyumba vya nyumba yako. Mafua yako wapi? Anafanya patrol. Vidonda vya tumbo viko wapi? Yaani unajua ukitaka kumfanya Roho Mtakatifu apate kazi nyumbani kwako, uwe na neno. Kwa sababu ukilisema tu yeye anaingia. Ukisema na Mungu wangu atanijaliza kile anachokitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu wa Filipi 4:19, anaenda kwenye bakuli. Anahakikisha unga hauishi. Anahakikisha mafuta haishi. Hivyo. Yaani Roho Mtakatifu mpeni kazi. Kwa waamini wengi hana kazi, anatembea nao tu, anakaa ndani yao mpaka Yesu atakaporudi, yupo tu. Alafu ile siku Yesu anakuja kuwachukua, umechoka. Alafu Roho Mtakatifu anakuambiaje mbinguni? Yaani ulichoka lakini nilikuwepo. Ila hukunitumia. Hukunitumia. Nani ameelewa hiyo point vizuri? Vizuri kabisa. Mimi nakuwekea wivu wa kusoma Biblia. Nakuwekea wivu wa kununua Biblia yako ya hard copy. Andika. Neno la Mungu ni uhai na afya ya mwili. Kifupi maana yake najaribu kuzungumza kitu gani kwenye hii point? Linaweza kukupa uhai na afya. Ni uhai na afya ya mwili. Mithali sura ya 4 mstari wa 20. Mwanangu, sikiliza maneno yangu. Alafu habari njema inayofuata, tega sikio lako uzisikilize kauli zangu. Sikiliza maneno yangu. Yaani kama hivi ulivyokaa. Mimi waga nasema hivi. Pale hiyo proof iko Kahama imejaa. Kila mshirika anayekuja katikati ya wiki haugwagi. Hawa ni mashahidi. Unaona? Yaani kila ambaye waga anakaa na kumsikiliza kila katikati ya wiki, sijai kumsikia anaumwa. Kwa nini? Mwanangu, sikiliza maneno yangu. Yaani ukiweza kuyasikiliza, ukipata nafasi ya kuyasikiliza, afu tega sikio lako uzisikilize kauli zangu. Na ukiwa kanisani ukawa makini kuzisikiliza, angalia kinachoendelea mstari wa 21. Zisiondoke machoni pako. Hata ukiwa nyumbani unatafuta nafasi ya kusoma Biblia, yaani zisiondoke machoni pako. Nani mwenye Biblia?
Maana ni uhai kwa wale wazipatao.
Na afya ya mwili wao wote.
Hizi ni habari njema, maana ni uhai kwa wale wazipatao. Kwa maana ukipata hizi siri ni uhai. Kanuni za Mungu ni kama upumbavu kwa wanadamu, ni uhai. Yaani ukiwa unasoma Biblia ukapata siri za kwa Biblia ni uhai. Ni uhai kwa wale wazipatao. Alafu ni afya ya mwili wao wote, ni afya ya figo, ni afya ya ini, ni afya ya tumbo. Siwezi kuwa na vidonda vya tumbo, haiwezekani tena. Kwa heri. Kwa kifupi chake ni kwa heri, yani haiwezekani. Nikisikiaga tumbo linauma nasemaje? Linafanya mazoezi, najisafisha likae vizuri. Siwezi kuumwa tena, yani na ujasiri. Hivi unajua nini maana ya kuwa na pressure? Kuwa na pressure maana yake ni pepo limekaa kifuani kwako lapiga push up. Hiyo haijaandikwa popote, hiyo nimesema leo. Una vidonda vya tumbo maana yake ni roho ya giza imekaa na tobotoboa tumbo. Wataalamu wanakuambia yamkini kwa sababu ya mawazo. Sio mawazo. Sio mawazo. Ni uhai kwa wale wazipatao. Kwa nikipata siri za kwenye Biblia, moja ni uhai. Alafu ni afya ya figo, ni afya ya moyo, ni afya ya ini. Mimi ukinipeleka kwenye vipimo vya kibinadamu siwezi kuwa na ugonjwa. Mwaka fulani bwana niliwahi kupata changamoto fulani. Nikaenda wakaniwekea mashine. Waliponiwekea mashine wakaniambia una hypertension, yani maana yake pressure iko juu sana. Nikaambia yule dada anayepima, nikaambia dada, mimi siwezi kuwa na hypertension na sijawahi kuwa mgonjwa. Nikaambia hivi, ila vipimo vyako ndio vina uongo. Akaniambia kwani ulikuja kufanyaje hapa? Si ulikuja nikupime? Ndio. Unasemaje mimi ni muongo? Nikamwambia wewe ni muongo. Yaani hivyo vipimo ni vya uongo. Wewe sio muongo. Vipimo hivyo vimeongea uongo. Mimi sinaga pressure. Akaniangalia vibaya, akakasirika, akaniambia nipime tena. Nipime tena. Alivyonipima akaniambia hivi, labda una mawazo. Nikamwambia nilikwambia sina ugonjwa. Sikurudia tena huo ujinga. Yaani vifaa vyangu maalum vya kupimia mwili, vifaa vyangu maalum. Niwaambie hivyo vifaa vinapatikana wapi? Wakorinto, Mathayo Mtakatifu, Isaya. Yaani tena maabara yangu kubwa kuliko zote duniani ni Isaya sura 53. Ndio maabara, bonge la maabara. Nikiingia pale wananiskani. Wananiambia ehe, figo okay. Ini okay. Ngoja niwaonyeshe maabara yangu ya Isaya sura 53. Hiyo ndo maabara yangu. Yaani nikiendaga pale, ayayaya, najua kila kitu kiko sawa. Maabara yangu hiyo. Mstari wa 5, alijeruhiwa kwa sababu ya makosa yetu. Kwa hiyo sipaswi kuwa na maumivu. Alichubuliwa kwa sababu ya maovu yetu. Ole wa pepo achubue tumbo langu. Kwa sababu Yesu alishachubuliwa. Alichubuliwa Yesu kwa sababu ya maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Yaani kile ambacho tulipaswa kuadhibiwa ili tupate amani. Yaani ulipaswa kuadhibiwa ili upate amani. Yesu akaadhibiwa ili wewe uwe na amani. Alafu akasemaje? Na kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Nimemaliza. Ananiambiaje na ugonjwa? Hatuwezi kuelewana. Hivi vipimo vya wanadamu kama hii mic betri waga zinaisha. Je, kipimo cha pressure? Tusidanganyane bwana. Tusiwane mapema jamani. Mafundi wanafahamu kuna wakati kuna hivi vifaa vya simu, kuna wakati capacity imeharibika, kuna kitu kimeharibika ndani, inaanza kusumbua. Si zaidi sana vipimo vya hospitalini, na utakuta hiyo hospitali haina hela, mapato hayajakaa vizuri, kwa hawajamuita mtaalamu wa kurekebisha vyombo vya maabara. Ni afadhali ukarekebisha afya yako kwenye Biblia. Hivi vyombo vya wanadamu hivi, utapata hasara, utapata shida. Ni afya. Ukisoma Biblia vizuri unaanza kushangaa afya yako inaimarika. Huwezi kuwa mgonjwa ukisoma Biblia vizuri. Sema haleluya. Yes. Andika, neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unaelewa kitu gani? Ama niulize swali kidogo, kila mtu anipe umakini kidogo. Warumi 10:17. Naomba kidogo tu tengeneze hesabu ikae vizuri, kila mtu anisikilize. Biblia inasema hivi, basi imani chanzo chake ni kusikia, Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo ukitaka kumsikia Kristo, kifupi chake ni kwamba soma neno, kwa sababu ndani ya neno pana sauti ya Kristo. Si ni sawa? Imesema kusikia huja. Okay, kwa wale wanandoa ambayo umeshakaa na mke wako kwa muda fulani wa miaka kadhaa, nini kinatokeaga ukiona message ya mume wako au ya mke wako? Nini kinatokea? Kama una uzoefu mwingi ukisoma message ya mume wako, nipashie maji, wewe unasikia nini? Unamsikiaga mume wako kwenye hiyo message, nipashie maji. Kama waka anaongea nipashie maji, akituma message nipashie maji haraka, unasikia sauti lake, nipashie maji haraka. Si ni kweli eh? Ni kweli. Kwenye maneno pana sauti. Kwenye maneno pana nini? Sauti. Kwa hiyo inaposema na kusikia huja, kwa maana unaposoma Biblia maana yake unamsikia nani? Mungu. Ni rahisi. Ni hesabu ya 1 jumlisha 1. Haya, twende kwenye point nyingine. Yaani hapo nimeshaeleweka. Kwa hiyo naenda. Nikiona nimeeleweka napiga hatua. Andika, neno la Mungu ni jumla ya mapenzi ya Mungu. Nataka uelewe kitu gani hapo? Thank you Jesus. Hebu andika hivi, mapenzi ya Mungu ni kile anachokitaka Mungu. Yaani kama ambavyo Mungu angefanya jambo fulani, basi haya ndio mapenzi yake. Si ni sawa? Si ni hesabu rahisi kabisa. Ni kile anachokitaka Mungu, kama Mungu anavyotaka. Haya ndio mapenzi yake. Kwa hiyo usipate shida, ni kile anachokitaka Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka nini kwa habari ya afya yako? Anataka nini kwa habari ya uchumi wako? Sasa yale ambayo anayataka ameweka kwenye neno lake ambalo ni Biblia. Kwa ukisoma Biblia unajua matakwa ya Mungu. So the wills of God, matakwa ya Mungu ni neno la Mungu lenyewe. Kwa unaposoma Biblia, unasoma Mathayo, unasoma Luka, unaanza kuelewa. Kuna vitu vinasemwa pale. Vile vinavyosemwa ukianza kuvielewa moja baada ya kingine, unaanza kuelewa yale mambo ambayo Mungu anayataka. Nikagundua Mungu anataka niwe na afya. Eti nimejuaje kwa Mungu anataka niwe na afya? Hebu fungua Biblia yako. Fungua kitabu cha waraka wa 3 wa Yohana. Nataka huyu afungue kwanza tufuate zoezi. Waraka wa 3 wa Yohana. Nataka nijue kwa Mungu anataka nifanikiwe. Mungu anataka niwe na afya. Ndio niko kwenye sintofahamu sasa. Nimekaa kwenye sintofahamu. Hivi Mungu anataka nifanikiwe kweli? Mbona mambo yananipata ni magumu? Mbona changamoto ni nyingi? Hivi Mungu anataka mimi niwe na afya kweli? Najuaje kwa Mungu anataka niwe na afya? Najuaje kwa Mungu anataka nifanikiwe? Haya, nisaidie kusoma mstari wa pili. Unasema?
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwa.
Umeona sasa? Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Moja, Mungu anataka ufanikiwe kwenye mambo mangapi? Yote. Na kuwa na afya yako, maana Mungu anataka uwe na afya. Ni rahisi brother. Kwa maana kutoka hapo unajua ya kwamba Mungu anataka niwe na afya. Ukifika hapo unajua kwamba Mungu anataka niwe na mafanikio, haikusumbui. Haya, kwa mfano, nataka nijue hivi Mungu anataka niwe na maisha marefu au hujafa hujaumbika? Anataka niwe na maisha marefu au leo nipo kesho sipo. Najuaje kama Mungu anataka niwe na maisha marefu? Zaburi sura 91 mstari wa 14 na 15. 14 15. Nataka usome wewe ili tujue Mungu anataka hataki. Ukisoma Biblia ujue Mungu ndiye anataka hivyo. Asoma kwanza mstari wa 10.
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa
Kwa kuwa amekaza kunipenda, yani kama unampenda Mungu kwa bidii, amesema atakuokoa kwenye kila jambo. Yaani maana utapia kwenye changamoto.
na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtunza na kumtukuza kwa siku nyingi.
Soma vizuri kwa siku.
Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Alafu umeona amesema kwa siku nyingi atafanyaje? Kwa miaka mingi atakushibisha. Okay, niwaulize swali moja rahisi leo. Nauliza swali hili hapa. Nisikilizeni kwa makini. Hivi anayetenga chakula na anayekula chakula, yupi ambaye anapaswa kusema nimeshiba? Anayetengewa. Okay, mtengaji ni nani? Hapa ni Mungu. Mlaji ni nani?
Ni wewe, si ni sawa? Amesema kwa siku nyingi atakushibisha. Kwa hiyo unaweza kumwambia mzee, sijashiba. Sijashiba ndio. Mimi sifi, mimi sifi, yani we nani afe? We sifi, na kazi nyingi ya kufanya. Hatujahubiri injili Uloa, hatujaenda Ushetu, nife nikafanya nini? Nikafanya nini? Kwenda kukutana na Paulo aliyefanya kazi kubwa hivi na kierere changu. Nitambua makanisa ulifungua mangapi? Matatu. La kwanza Kahama, la pili Kagongo, la tatu Isaka. Unaona ulivyo mchovu, kwa hiyo sifi. Nimejuaje sijashiba? Sijashiba. Amesema kwa siku nyingi atakushibisha. Kwa hiyo unaweza kuamka asubuhi ukasemaje? Ah, baba najisikia, endelea kunipa kidogo. Yeah. Ndio, yani kuna wengine tutaishi mpaka Yesu atakaporudi. Ah, wewe niangalie vizuri. Ukisikia Pastor Ibra amekufa ujue ni mwingine, sio mimi. Sio huyu ambaye natembea hapa. Huyo ni mwingine, labda tuna majina yanafanana, sio mimi, sifi. Aisee, ngumu kumeza. Sifi. Ukafanyaje? Wewe umeshuhudia hata watu wangapi kuokoka? Ole wako uende mbinguni. Watakuchapa fimbo. Watakuleta matunda. Matunda yako yako wapi? Nilikuwa bado natafuta kanisa. Okay, njoo hapa. Chapa fimbo alafu ndo naingia mbinguni. Sema sitakufa nitaishi. Rahisi kabisa. Kwa siku nyingi atakushibisha. Ndo mapenzi, ndo matakwa ya Mungu. Ila mchana anakuambiaje? Hujafa hujaumbika. Haya maisha haya. Yeah. Yaani Juma alikuwepo jana mchana. Mlimuona jamani, alipita hapa mchana kabisa. Sasa hivi tumemzika. Hii. Maisha haya. Amekufa kwa sababu hajamwamini Yesu. Na hata kama alikuwa amemwamini Yesu, alikufa kwa sababu ya ujinga. Ukishapata ufahamu, utapata uhakika kuishi maisha marefu. Hata kama utaishi miaka 200, angalau basi uyaone mema. Si ni sawa jamani eh? Usife na madeni. Sasa nani atalipa haya madeni? Sina shida inaanzia wapi? Ukifa nani atalipa madeni? Eh? Mama mmoja Uganda, mume wake alikufa. Yeye alikuwa mama ni Muislamu, mume wake pia ni Muislamu. Kuna watu wana imani. Akamfuata mchungaji mmoja, alikuwa ni mtu mwenye nguvu za Mungu miaka ya nyuma kidogo. Akamwambia mchungaji, nimekuja. Karibu mama, mimi ni Muislamu. Wala sijaja kuokoka. Ila nina shida hii moja. Ipi? Nina maiti hii hapa. Ya mume wangu. Naomba umfufue. Okay. Nimfufue. Nini kimetokea? Anasema hivi, anapaswa kulipa madeni. Anapaswa kulipa madeni. Alafu akishafufuka akalipa madeni, yeye ndo anaweza kuchagua afe au afanyaje, aendelee. Kuna watu wana imani za hatari sana. Yule mchungaji alimfufua. Yule jamaa alifufuka. Alifunuka akamwambia, angalia ulikuwa umekufa. Ila mke wako amesema urudi ili mlipe madeni. Haya, muende nyumbani. So story ni ukweli. Kwa hiyo huna haja ya kufa, kuna mambo mengi Mungu anataka kuyafanya na wewe. Sema amen. Yesu ni Bwana. Nani ameelewa kwenye eneo la mapenzi ya Mungu? Imeeleweka vizuri? Okay. Andika maneno yafuatayo. Andika nafasi ya neno la Mungu katika kuimarisha maisha ya mtu aliyeokoka. Andika moja, neno la Mungu linampa akili. Kuna akili nilipewa wakati nasomea degree ya umeme. Kuna akili nilipokea kijijini kwetu. Kuna akili nilipokea nikiwa primary. Kuna akili nilipokea nikiwa sekondari. Kuna akili nilipokea nikiwa chuoni. Ila kuna akili nimekutana nayo, akili ya neno la Mungu. Hiyo akili ni biashara nyingine. Kwa sababu kuna mtu unakuta ni profesa anakunywa pombe mpaka anakojoa barabarani. Huyo ni profesa. Mimi kuna profesa mmoja alikuwa anakuja kufundisha chuoni kwetu. Imagine profesa alikuwa anakuja na mfuko wa nani, wa nylon. Yaani amekunja notebook yake kwenye mfuko wa nylon. Huyu ni profesa. Anakuja kutufundisha. Kuna maprofesa ambao wanafundisha uchumi lakini hana hela. Yeye mwenyewe hana hela. Nikagundua akili kubwa kuliko zote kwenye maisha ni akili inayozaliwa kwa neno la Mungu. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 7. Inasema hivi, yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo mangapi?
Mambo yote.
Yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Maanake ukilifahamu neno la Mungu, ukisoma Biblia ukaifahamu, ukisoma Biblia ukaielewa, matokeo yake ni haya: Mungu anakupa akili kwenye ndoa, anakupa akili kwenye uchumi, anakupa akili kwenye kuhusiana na watu, anakupa akili ya kulea watoto, anakupa akili katika mambo yako yote. Neno la Mungu linazaa akili. Tena andika hivi, akili inayozaliwa na neno la Mungu inaitwa akili ya kimungu. Mathayo sura 7 mstari wa 24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu, Mathayo 7:24, na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kuna mambo ya baraka hapo. Mtu atakayesikia neno kama nyinyi mnavyosikia na akatafuta kufanya kile ambacho neno inasema, neno linasema. Biblia inasema hivi, Yesu alisema mwenyewe kwa maneno yake, atafananishwa na mtu mwenye akili. Huyo mtu mwenye akili wa namna gani? Amejenga nyumba yake juu ya mwamba, amejenga ndoa yake juu ya mwamba, amejenga uchumi wake juu ya mwamba. Sema amen. Amejenga afya yake juu ya mwamba. Alafu mstari wa 25, upepo, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Kwa maana yake changamoto zitampata mtu ambaye hana neno na mwenye neno. Dhoruba itampata mwenye neno na ambaye hana neno. Lakini tofauti zao ni zipi? Huyu atakapopigwa na dhoruba nyumba yake itavunjwa, lakini atakapopigwa na dhoruba nyumba yake itasimama, kwa sababu iko juu ya mwamba. Linakupa akili kwenye kila eneo. Jambo la pili, neno la Mungu linajenga msingi imara wa maisha ya mtu aliyeokoka. Ndio maana sisi tuko hivi, tukipata watu hata kama ni 20 kwenye mji fulani, tunaanza tawi, tutakaa hivi, tunakupandia neno, kwa sababu tunatengeneza msingi imara wa maisha yako ya kiimani. Yaani hata kama iweje, katika haya mambo uliyosikiliza kuna mambo utayasahau, yatakaa na wewe tu kama msingi. Mathayo 7 nimesema mstari wa 24. Nimekuonyesha msingi wa mtu mwenye neno, nimekwambia hapo muda si mrefu, umejengwa kwenye mwamba. Si ni sawa eh? Mafuriko yanapokuja, kwa sababu msingi wako ni imara, yataipiga nyumba, lakini itabaki imesimama. Changamoto za ndoa zitakuja tu. Yaani sikilizeni, iko hivi, hata kama nikuwekea mikono kichwani nikakemea changamoto kwenye mwili wako, kuna wakati utaona kuna changamoto inakurudia. Hata kama nikakuombea kwenye ndoa yako, kesho mkacheka, kesho mkacheka, kuna changamoto itakuja tu. Yaani mafuriko Biblia inasema yatakuja. Wewe unampenda Mungu au umpendi Mungu, yatakuja. Ila tofauti yake iko wapi? Kama nyumba yako imejengwa kwenye mwamba, mafuriko yatakuja, yataipiga, yataondoka, nyumba itabaki imesimama. Si ni sawa? Mtapata changamoto kwenye ndoa, lakini mtasuluhisha na ndoa itaendelea mbele, tena itastawi vizuri. Ndio msingi imara. Yeah. Kwa mtu asiye na neno akipitiwa na changamoto anapitiwa kweli na kuondolewa jumla. Tatu, neno la Mungu linakufanya kuwa baraka katika kutenda kwako. Andika Yakobo sura ya 1 mstari wa 25. Kama ni mama ukiachiwa fedha fulani ya matumizi, akija kurudi mume wako anauona uheri. Kama ni kijana ukiachiwa hata mtaji, kutakuwa na uheri. Unakuwa baraka kwa sababu unajua una mwelekeo sahihi wa kile ambacho Mungu anakitaka. Unakuwa heri katika kutenda kwako. Yakobo sura ya 1 mstari wa 25 inasema hivi: lakini aliyetazama sheria kamilifu iliyo ya huru. Neno la Mungu linaitwa sheria kamilifu iliyo ya huru, kwa sababu Yesu alisema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Kwa ni sheria kamilifu iliyo ya huru. Inaitwa the perfect law of liberty. Sheria kamilifu iliyo ya huru. Inasema aliyetazama sheria kamilifu iliyo ya huru. Ili ni kusoma Biblia yako sasa, iwe ni kwenye simu au kwenye hiyo hard copy. Na kukaa humo. Yaani ukiwa unaisoma Biblia yako alafu ukakaa humo ndani, ukakaa kwenye hilo neno, ukaanza kuliishi. Kukaa humo maana yake ni kuliishi, unaanza kulifanyia kazi. Ikisema kwa habari ya kusamehe, unasamehe haraka. Ikisema usihusiane na marafiki wasio sahihi, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, unakaa mbali na mazungumzo mabaya. Ikisema kabla mambo yote nataka dua na sala, unaanza siku na maombi. Wow. Ukitazama sheria kamilifu iliyo huru na kukaa humo, usio msikilizaji msahaulifu, anasema asio msikilizaji msahaulifu bali mtendaji wa kazi, yani anatendea hilo neno. Anasema huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
You become a blessing. Kila ambacho unakifanya ni baraka. Kila ambacho unakifanya ni baraka. Kila ambacho unakifanya ni baraka. Sema amen. Yes, kila ambacho unakifanya kinakuwa ni baraka. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji niliyofundisha jana, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Si mnakumbuka eh? Mstari wa pili unasema hivi, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Maanake huyu mtu neno la Mungu linampendeza, na sheria yake utafakari mchana na usiku. Analisoma huyu mtu usiku akishtuka usingizini, na mchana akipata nafasi, hata kama ni kazini, yuko dukani kwake, anasoma kwenye simu yake. Biblia inasema mstari wa tatu, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, na kila alitendalo litafanyaje brother?
Na kila litendalo litafanikiwa.
Na kila alitendalo litafanikiwa, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa hiyo namna pekee ya kufanikiwa kwenye maisha ni kujaza neno. Pata Biblia isome. Sielewi mchungaji, endelea kuisoma. Hudhuria ibada za katikati ya wiki na Jumapili. Sikia neno, andika notes, rudia, soma, fuatilia mistari. Ai. Utakuwa unafanya mambo yanakushangaza. 4. Kama anaeleweka mnisaidie kusema amen. Yesu ni Bwana. Haya, tumefika point ya ngapi eti? Ya 4. Neno la Mungu linaweza kukuhekimisha. Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 15. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha. Maanake maandiko matakatifu yanaweza kufanyaje? Kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Maandiko matakatifu yanaweza kuhekimisha na kukupa wokovu. Alafu mstari wa 16 inasema hivi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao, kwa kuwaongoza, kwa kuwaadibisha katika haki. Cheki mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Maana yake ni kutokea kwenye neno la Mungu linamhekimisha mtu na kumkamilisha kwenda kwenye kila tendo jema. Kila akifanya hawezi kusema amekosea. Sema amen. Jesus, Jesus.